Kuna maadili. Angalia Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari ule wa kwanza mpaka wa 6. Mtu akitaka kazi ya askofu, yani mtu akiwa askofu, ni neno kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika. Hayo ni maadili, ndugu zangu, maadili. Mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kusimamia nyumba yake vema, ajuaye kutiisha watoto katika ustahivu. Yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Wala asiwe mtu aliyeongoka karibu, yani aliyeokoka karibuni, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. Hayo ni maadili yako, maadili. Mzazi, mlezi, lazima uwe na maadili nyumbani kwako. Amen. Uwe na maadili ya mavazi, uwe na maadili kwenye chakula, uwe na maadili katika utaratibu wapo nyumbani, Maadili hata ya kulala, mnalala saa ngapi? Hii nyumba ambayo watu wengine saa 3 wamelala usiku, wengine wanarudi saa 8, watoto hao wengine si walikuwa si disco, si walikuwa si wapi. Wewe huna maadili, unajenga kizazi ambacho hakina maadili. Mzazi lazima uwe na maadili, kanisa lazima liwe na maadili, taifa lazima liwe na maadili. Kinyume cha hapo ndio tunaona mambo ambayo yanaendelea sasa hivi na hatujui kipi ni kipi. Lazima kuwe na maadili. Tunajifunza neno, lakini mzazi wewe mwenyewe mtoto wako huyu unaanza kumfanyia kinyume na maadili ya Mungu. Unajua wakati mwingine katikati yetu hapo unaweza kuona wazazi tunavyojifunza sisi watu wazima sivyo wanavyofanya kwa watoto wao. Umejifunza juu ya mavazi sivyo unavyomvisha mtoto wako. Umejifunza juu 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 sivyo unavyofanya kwa mwanao, kwa watu nyumbani mwako. Huko ni kukosa maadili, kukosa maadili. Na kama yanenavyo maandiko kwamba kizazi chako hakitabarikiwa. Kama unataka kizazi chako kibarikiwe, anza kukielekeza na kufundisha kizazi chako maadili. Mimi wazazi wangu walikuwa hawajaokoka, lakini mpaka leo ninakumbuka maadili ambayo walikuwa wananifundisha kwamba hatutaki hichi, hatutaki hichi, hatutaki hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Lazima kuwe na maadili. Huwezi kumwacha tu mtoto anafanya tunavyotaka. Unajua siku hizi yani kuna haki za binadamu, alafu hawa watoto hawatakiwi kuadhibiwa, watoto hawatakiwi kuchapwa. Na unasikia mtoto wako amechapwa shule, unaenda, kwa nini umemchapa mwanangu? Wewe unataka kutengeneza kizazi ambacho hakina maadili, na utaharibikiwa, familia yako itaharibika, watoto wako wataharibika, kwa sababu Mungu anayo maadili na sisi watu wake lazima tuwe na maadili. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu leo hawahubiri maadili makanisani, wanahubiria watu tu kufanikiwa. Na unafanikiwaje wewe mtu ambaye huna maadili ya Mungu? Hawaelezi watu kwamba Mungu ni Mungu wa maadili, yeye ndio mwadilifu wa kwanza. Na tuweza kuona jinsi ambavyo wanatajwa hapa wafalme ambao walikuwa na adili mbele za Bwana Mungu wao. Ndio kusema kwamba wafalme hawa na viongozi hawa kuna maadili haya yaliyo katika maandiko ambayo walipaswa kuyafata na kuyaishi, na yule ambaye alifanya hivyo aliitwa ni mwenye adili mbele za Bwana Mungu wake. Lakini leo watu wataambiwa, unajua hapa tuko huru, tuko huru hapa, wewe fanya unavyoweza kufanya, vaa unavyoweza kuvaa, fanya kile ambacho unaweza kufanya. Hapana, hiyo ni ishara mojawapo kwamba huyu si mtumishi wa Mungu aliye hai, maana Mungu ni mwadilifu na neno lake ni adili. Bwana Yesu asifiwe. Neno lake ni adili. Kwa hiyo sisi hatuwezi kukwepa maadili ya Mungu, never, haiwezekani. Ndio maana leo tunakuwa na makanisa ya ajabu ajabu, tunakuwa na watumishi wa ajabu ajabu ambao hawana maadili. Mchungaji au huyu mtumishi sio anajiitwa si nabii sio nani, anapanda madhabahuni, mavazi yake aliyovaa, amevaa nini? Huyu mwingine amevaa kaptura anahubiri. Huyu mwanamke mwingine amepanda madhabahuni amevaa suruali limembana, kwaya wanaimba hapo wamevaa masuruali. Hayo sio maadili. Oh, Mungu ni Mungu wa maadili, ndugu zangu. Ninawaambia kitu cha kweli. Wewe kama huna maadili, shauri yako. Lakini ikiwa unamwamini Mungu huyu ninayemhubiri mimi, huyu Mungu ni mwadilifu na watu wake lazima wawe waadilifu sawa sawa na neno lake katika jina la Yesu. Hakuna namna nyingine, huwezi kufanya vinginevyo kabisa. Na